Mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamayo. Unafuatilia matangazo kupitia mtandao wa X @TV47KE, @PauKirobi na mtandao wa YouTube ni TV47 Live. Tuandamane hadi tamati kwenye TV47 Wikendi. Gavana wa Kericho Eric Mutai amewaonya vikali wapinzani wake hususan katika bunge la kaunti ya Kericho, akisema kwamba chuma chao cha kisiasa ki motoni. Gavana huyo ambaye aliponea shoka la kubanduliwa kutoka afisini alirejea nyumbani mapema leo ambako hisia mseto zinazidi kutolewa kuhusu hatima yake.
Mapema Jumamosi katika kaunti ya Kericho, shangwe na nderemo zilitawala mitaa ya Kericho katika mapekuzi ya gavana huyo baada ya seneti kuzima jaribio la pili la kumng'atua madarakani. Wafuasi wake walijitokeza kwa wingi wakibeba mabango na kuimba nyimbo za kumpongeza, wakimtaja kama kiongozi jasiri aliyeshinda vizingiti vya kisiasa. Katika hotuba yake, Mutai akiwa ameandamana na viongozi wa ndani wake, alitoa wito wa mshikamano na kuwataka viongozi wa Kericho kuachana na siasa za uhasama.
Mimi kama Dr. Mutai siwezi kusema ya kwamba I'm perfect. Siwezi kusema ya kwamba mimi ni mzuri, lakini tutajaribu kila mtu tufanye tunavyo. Not because we are perfect, but because we want to respond to the calling of leadership that God gave us. Today as we stand here, sisi tumepitia masaibu mingi sana, tumepitia tabu mingi sana. Hakuna gavana kwa Rift Valley mwenye amepitia tabu kama mimi. Nikisimama leo, mimi nimepigwa vita, nimepigwa vita.
Alionya dhidi ya vitisho na hujuma, akisisitiza kuwa sasa ni wakati wa kuzingatia utoaji wa huduma kwa wananchi.
I am calling for peace. I am calling for prosperity. That we unite together, all the leaders of Kericho.
Mutai hakusita kuelekeza lawama kwa spika wa bunge la kaunti na baadhi ya wawakilishi wadi waliompinga, akisema kuwa chuma chao cha kisiasa ki motoni.
The last time after impeachment, I kept quiet. But this time I'm watching him. I'm telling him that there is a governor elected by the people of Kericho County. Patrick attempted to be the MP of Kipkelion East. He failed desperately. He was number 3. Now, I've been too quiet for a long time with him. But I'm saying that he must be now brought to order. He must understand that this seat given by the people, you don't allow power to get to your head.
Baada ya vikao vya siku tatu, seneti iliamua kuwa bunge la kaunti halikufikia kizingiti cha theluthi mbili kinachohitajika kumwondoa gavana madarakani. Maseneta 26 walipinga hoja hiyo, 16 waliunga mkono na mmoja akajizuia kupiga kura.
Of 32 members of the County Assembly was not met, then the impeachment proceedings shall immediately terminate and the Senate shall now proceed to determine the impeachment charges. The result of the division indicates that the motion has been negatived. Consequently, the impeachment hearing hereby terminates.
Timu ya wanasheria wa Mutai ilipinga uhalali wa mfumo wa kura za kielektroniki uliotumiwa na wawakilishi wadi, wakidai kuwa ulikuwa rahisi kudukuliwa. Ingawa mtaalamu wa ICT alitetea mfumo huo, seneti ilikubaliana na Mutai ikitaja dosari za kiutaratibu na ukosefu wa uwazi katika idadi ya kura. Lakini si kila mtu anayesherekea. Maoni mseto yanaendelea kusikika kutoka kwa wakazi wa Kericho. Wengine wanakosoa uongozi wa Mutai, huku wengine wakisifu hatua ya wawakilishi wadi kuanzisha mchakato wa kumwajibisha, wakikitaja kama ujasiri wa kisiasa.
Na mbali.